Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, kuna msemo fulani watu wanasema kwamba usione kila, I mean, sio kila anaenda jela ana makosa, wengine wanaenda tu kwa makosa ya kusingiziwa. Ndio kitu ambacho kimemkuta kijana mwenzangu hapa ambaye nimekutana naye hapa Kimara Suka, ambaye yeye alikutana na msala wa kusingiziwa kesi ya mauaji ama kifo cha aliyekuwa mwajiri wake. Ni vipi ilikuwaje mpaka mkasa na msala huo ukamtokea, na ni vipi aliweza kuchomoka ama kupatikana kwa solution mpaka sasa hivi yuko free na anaendelea na maisha yake. Yote hayo utaweza kuyasikia kupitia kinywa chake na kutazama kupitia Mbengo TV. Mimi naitwa Charming Charles, the Self Focus Terminator Predator Rambo Genie Presenter. Here we go. Yangu aga napendaga sana kuanza na short introduction kuhusiana na jina halisi lako, makazi yako, familia, nini, kutokana na sipendi sana ile kuanza direct moja kwa moja. Kidogo tupate yani tunapata mwanga kwamba wewe ni watu wakujue vizuri, then tunaingia katika main point yenyewe.
Okay, fine. Kwa jina naitwa Yasini Amani. Ni mkazi wa Kimara Suka. Bana, mimi nilizaliwa mwaka 1999 tarehe 22 ya mwezi wa 5. Na historia yangu ya shule nilihitimu darasa la 7 wilaya ya Kinondoni kwa shule ya msingi Manzese.
Hapo hapo kabla hatujafika katika elimu, asili ya familia ni watu wa mkoa gani, kabila gani?
Sawa. Kiasili mimi ni Msukuma. Unaona, Msukuma wa Tabora. Mamangu ni Msukuma, babangu ni Msukuma. Na tulishifti kutokea Tabora kuja Dar es Salaam mwaka 2004. Ya, nilikuwa nakaa na bibi yangu na babu yangu. Hao ndo walonilea mpaka pale nilivyoamua mimi mwenyewe kuondoka nyumbani kuanza kujitegemea.
By that time wakati unaishi si na babu na bibi, mlikuwa mnaishi wapi? Kwa sababu hapa unaishi Kimara Suka, mlikuwa mnaishi wapi kwa kipindi hiko?
Sisi tulikuwa tunaishi Mbagala. Tumeishi Mbagala kwa takriban kama miaka 8 hivi. Then tukahamia kwake ambako walipojaliwa kujenga shamba Mwanambaya. Sasa kijana na maisha ya shamba unajua vitu kama hivyo, ikaniwia vigumu, ilibidi ni shift. Umeona, sikuweza kukaa kule vile vile kwa sababu ya kimasomo, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma huku mjini na wao tayari washarudi shamba. Kwa hiyo ikabidi niwe nakaa kwa mama yangu Magomeni. Magomeni, na nilipokuwa nasoma kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kwa sababu nilikuwa nasoma Manzese. Tip Top pale shule ya msingi Manzese na Magomeni pale hivyo. Kwa hiyo maisha yangu mimi yakawa Magomeni. Kwa hiyo nikaachana tena kuishi na bibi na babu. Yeah.
Okay, sasa tuje sasa katika elimu sasa, umeishia level gani na labda ni kipi ambacho kimepelekea uishie katika hiyo level? Labda kuna some stuff ambazo zimepelekea labda kusababisha uishie katika hiyo level, lakini unatamani kuendelea na masomo.
Mi nimeishia kidato cha 4 na sikuweza kupata nafasi ya kuendelea na kidato cha kwenda kidato cha 5 na 6 kwa sababu alama nilizopata hazikuniruhusu hivyo. Japokuwa alama nilizopata ziliniruhusu mimi kwenda chuo. At that time, kwa unajua kulelewa na mzazi mmoja upande mmoja na maisha jinsi yalivyo, bi mkubwa hakuweza ku afford at all kunipeleka chuo kwa kipindi kile. Kwa hiyo ikanilazimu mimi baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 2017 niende vocational training VETA kwa ajili ya kufanya short course ya driving, na namshukuru Mungu nilifanya mwaka 2019 nilianza hiyo kozi. 2019 nilifanya hiyo nini kozi ya udereva VETA. Baada hapo tukajichanga changa nikafanikiwa kwenda tena NIT. Yeah, NIT huko ndo chanzo cha mkasa wangu ulipoanzia.
Umeniambia kwamba hizo masuala ya fees ilikuwa ni kujichanga, yani alikuwa nani na nani ambaye alikuwa anajichanga jichanga? Kwa sababu umesema masuala sio ya mzazi mmoja na vitu kama hivyo, au labda mzazi mmoja alikuwa akijichanga na bibi na babu ulikuwa ukiishi nao previous time.
Especially ni wao kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile ni mimi mwenyewe, kwa sababu sisi vijana huwezi kama tu kijana unajitambua ukakaa nyumbani kutegemea kwamba mzazi ndo akufanyie kila kitu, na umri unaenda. Najua mimi naamini katika kuwekeza katika watu. Mimi ni mtu ambaye na marafiki ambao wananitizama kwa mtazamo chanya sana. Umeona, najivunia hilo. Yaani nimezungukwa na watu ambao Wananiamini naweza nikafanya kitu chochote. Umeona, as long as tu sivunji sheria. Na tulikuwa tunafanya kazi nyingi, mishemishe za hapa na pale, lakini unakuwa na target yako ambayo umejiwekea kwamba mimi nafanya shughuli fulani, ila target yangu ni kufuata kitu fulani. Na hicho ndio kilichoniwezesha mimi kwenda kusomea hiyo kozi ya udereva mpaka nikahitimu, nikamaliza VETA, nimemaliza VETA, nikafanya njia nilizopita, nikadabu kwenda NIT, japo ni ngumu kwa kufuata principle.
Hapo hapo kwenye kwenda kusomea udereva, ni kwamba kutokana na labda na marks ulizopata zilikuwa zina fit na kusomea udereva, ama ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda, ama kuna mtu alikuambia ukasomea udereva?
Hapana, ukisema kwamba marks nilizopata, hii kozi niliyoenda kuifanya haihusiani kabisa na nini na marks za shule. Umeona, kwa sababu hili ni swala la ufundi stadi. Umeona, hii issue anaweza kusomea mtu yoyote hata kama ameishia darasa la pili, sio la saba, kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi nitafute kitu ambacho naweza nikakifanya kwa muda huo ili kinipe njia ya kwenda kufanyaje, kusoma kile kitu ambacho mimi nilikuwa na dream kuja kusoma baadaye. Mimi ni napenda kitu ambacho napenda kusoma ni mass communication. Kwa hiyo ilinibidi nifanye juu chini niingie NIT. Na NIT nikasomea PSV driving course ni grade 2. Umeona? Baada ya kumaliza grade 2 ni kozi ya wiki 4, au ni mwezi mmoja. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 5 kwa mwaka ule nilikuwa nishamaliza 2019 hiyo nilikuwa nishamaliza. Umeona? Nika mwezi wa 6 nikawa tayari nina kila kitu, stakabadhi zile, vyeti, kila kitu. Kwa hiyo nikawa sasa natafuta kazi. Na ndo hapo sasa mkasa ambao mimi siwezi kuusahau ulipoanzia.
Hapo unatafuta kazi sasa, umeona, na huo mkasa ni kwamba kupatikana kwa kazi ndipo kukapelekea mkasa, ama ilikuwa vipi? Na hiyo kazi ilikuwa vipi? Na story yenyewe ni kuhusiana kwamba ulikuwa na bosi wako, bosi akafariki ndani ya gari. Huyo bosi ulikutana naye vipi?
Actually unajua hawa walimu wanaotufundisha sisi hizi kazi ni mara nyingi wewe tu ushindwe kuishi nao kama ndugu. Umeona, kwa sababu mimi naamini asilimia kubwa ambao tunasomea hizi courses hizi, short courses hizi ni watu wa hali ya chini. Kwa hiyo ukikutana na mwalimu ambaye muelewa, anaelewa maisha, anaweza kuwa mwanao, rafiki yako, mkawa jamaa. Mimi huo mchongo alinipa mwalimu ambaye alikuwa ndo mwalimu wetu, umeona, wa vitendo. Yeye ana connection nyingi. Baada ya sisi kuhitimu tukawa tunawasiliana. Kuna siku aliniambia, yo, chukua vyeti vyako nenda Upanga. Na kuna sehemu fulani hivi Upanga kanielekeza. Kuna muhindi pale anatafuta madereva. Kweli mimi nikatoka nikajiandaa siku nikaenda pale na vyeti, nilikusanya vyeti vyote baba mpaka cha darasa la 7. Nasema hii bwana ni do or die bwana. Unaona? Kaenda mpaka pale, ile nafika nilikata tamaa. Sababu nilitegemea tu kwamba labda ni mimi tu peke yangu ndo nitaenda pale au nitakuta watu wachache, lakini huwezi amini nilikutana na zaidi ya watu 30 na ni watu wazima. Yaani nasema mtu huyu mtu mzima kakaa barabarani mpaka barabara imemzoea. Sasa mimi kijana, then kumwendesha bosi na sina experience hiyo, nitaweza kupata hii kazi? Ila anyway nikajipa moyo. Unaona, hata yule bosi mwenyewe alikuwa ni Muhindi. Alishangaa, aliona yani wewe kijana unakuja kuleta CV zako mbele ya wazee. Unaona? Akaniambia tu acha hizo CV zako. Nikaacha CV, hatukuweza kupiga story. Nikaacha zile CV, nikaacha na mawasiliano. Basi nikarudi nyumbani. Kakaa kama baada ya wiki 2 hivi nikapokea simu. Wewe ndo fulani? Kaambia ndo mimi. Basi unahitajika sehemu fulani pale Upanga ambako tulipoenda kukutania nyumbani kwake. Tulipofika pale Upanga akaniambia, unajua kweli kuendesha gari? Yaani ni mtu ambaye alikuwa hajaniamini mimi moja kwa moja kwa sababu ya umri wangu, umeona, na ile kazi. Unajua udereva ni miongoni mwa kazi ngumu.
Hususan hawa kuwatumikia watu ambao kipato chao kiko kikubwa, wanakuwa wanatanguliza sana mbele masuala ya usalama. Yeah, niliprove kwake kwamba mimi naweza. Akaniambia wale wengine tumeshindwana kutokana na bei, wanalalamika wana familia, sio majukumu mengi. Hivyo natumai utakuwa hujaoa. Nikamwambia mimi sijaoa, sina mtoto. Umeona, naishi tu nyumbani. Na akasema it's okay. Tukaingia makubaliano pale. Mkataba wetu ulikuwa ni kumpeleka kwenye ofisi zake. Kwa namzungusha ndani ya mji humu humu. Umeona, familia yake ikitaka kwenda sehemu, yeye mwenyewe akitaka kwenda mahali, hivyo. Lakini sasa huwezi amini, kwa mara ya kwanza naenda kuripoti, ndo mara ya kwanza anagiwa jukumu langu la kwanza. Ananiambia gari hiyo namba hizi hapo, ipeleke gari gereji. Umeshaona, kesho tutatoka. Tutatoka tutaelekea Bagamoyo. Bagamoyo tena. Sema basi hamna shida. Kweli gari ikapelekwa garage, kaenda kufanya service, karudi. Kawa ananiangalia sana wakati natoa gari yake ile. Ni gari ya bei. Gari ya bei. Ni hizi GXR. Hizi mnaita anyiliu Land Cruiser hizi V8. Yeah. Kweli siku ya pili nikafika pale, tukafanya hiyo first trip. Umeona? Hiyo sehemu ambayo alikuwa ananiambia niende, hicho kijiji chenyewe mpaka leo yenyewe nishakisahau. Umeona? Ambia unakujua? Nikasema mimi nakijua. Unajua uzuri sasa hivi mitandao imeturahisishia. Nikaingia zangu Google Map pale, nikaandika. Kikaja. Yaani kushangaa hata sijapata tabu ya kumuuliza kwamba tunakunja hapo, tunakunja hapo, tunakunja mpaka tulipofika huko ndani ndani ndo akawa ananielekeza yeye mwenyewe. Hivyo tukaenda vizuri, tukarudi. Ya, alinipokea. Ni kama pia mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu na baraka zake. Kwa sababu ndo the first time unafanya, unamuendesha mtu, afu mtu mwenyewe sio mtu wa kawaida, ni mtu mwenye heshima zake, mwenye pesa zake. Inakuwa ngumu.
Unaweza ukashare na sisi labda katika wakati mna negotiate kwamba masuala ya kulipana sasa, umeona labda kiasi ambacho mlikubaliana kuwa mnalipana ilikuwa ni kiasi gani?
Kwa makubaliano ya kazi yenyewe kama kazi, kwa sababu tulikubaliana niwe namzungusha ndani ya mji, ofisini kwake, nyumbani, kama akiwa anataka kwenda sehemu nyingine yoyote na familia yake, umeona? Ilikopo mimi nilikuwa nalipwa 400,000 kwa mwezi. Umeona? Lakini nje ya 400,000 hiyo, yule jamaa alikuwa mtu poa sana. Nilikuwa tu siondoki nyumbani hivi hivi. Ila ikawa sasa huo mkataba ulikuwa ni wa ndani. Sasa ikifikia kipindi sasa anataka kusafiri na anataka kutumia usafiri wake, umeona? Huwa sasa hapo kuna posho ambayo ananipa kwa sababu hiyo ni nje ya mkataba. Umeona? Kwa hiyo inategemea na tunaenda mkoa gani. Tukienda karibu hapo, kama mnaenda siku moja, siku moja, siku mbili, umeona? Mpaka mnarudi trip so chini ya 200,000 hivi. Kwa ukirudi mtaani kidogo, yes, uko vizuri, unamshukuru Mungu.
Okay, hem tuongelee hiyo trip ambayo ilipelekea majanga na hiyo misala, huo msala wa kusingiziwa umemuua bosi. Hiyo trip ilikuwa ni ya wapi? Ilikuwa vipi? Ilikuwaje? Tuelezee yote ambayo ilitokea mpaka sasa kufikia hatua wewe kupewa msala wa kwamba umehusika na kifo cha bosi ama kufariki kwa bosi.
Before kwanza hatujaenda huko, mimi nilikuwa nataka niwaambie watu bana, kujua katika maisha usichukulie poa kazi ya mtu. Kila mtu katika kazi yake ndo anajua changamoto zake anazopitia. Kwanza kabla ya kwenda huko, kuna mkasa mmoja ulinikuta. Kuna siku tulikopo tunaenda Tanga. Umeona? Tunaenda Tanga, kuna vijiji fulani hivi baada ya kuvuka Wami, gari ilizima tu. Umeona? Ilizima tu na haina shida yoyote, na gari tulipeleka service siku mbili mfululizo. Kwa sababu hiyo safari ilikuwa tunaenda Tanga, alafu tunaanza kuzurura Tanga huko. Umeona? Kwenye maeneo yake, kwenye biashara zake. Wanasema barabarani kuna mambo mengi. Ile gari baada ya kuzima, jamaa akaanza kunilaumu. Nilikwambia ukague gari, nikamwambia nimekagua gari. Amemkagua tena. Akachukua kioverall changu mzee mwenzangu, nimekagua gari, gari iko clear. Hamna shida yoyote. Sasa nikawa nimekaa nawaza, hii gari imezimaje?
Akatokea mshikaji mmoja akaniambia, "Yo, oa wewe blaza, vipi? Fresh, ambia yule mzee pale anakuita." Kuna mzee alikuwa amekaa pembeni kidogo ya barabara. Nikamsogelea yule mzee, nikamsalimia, akaniambia, "Vipi kijana, mbona umesimama?" Nikamwambia, "Gari imezima tu." Ambia, "Ah, mnaenda wapi?" Nikamwambia, "Tunaenda Tanga." "Ah, kufanyaje?" Nikamwambia, "Safari tu ya kikazi." Akasema, "Ah, pole sana. Sasa una hela ya kahawa hapo?" Sasa nikawa najiuliza, huyu mzee hela ya kahawa ya nini tena? Umeona? Nikasema ngoja tu nimpe. Nikatoa shilingi 5,000 nikampa. Sasa kijana wangu unanitania, unanipa mimi 5,000. Nikamuongeza shilingi 10,000 nikampa 15,000. Akanitizama, akaniambia, "Haya, safari njema." Sasa mimi nikabaki na mshangao, safari njema vipi? Akasema ngoja kwanza niingie kwenye gari. Naingia kwenye gari, napiga jino moja tu. Chuma kimewaka mzee. Akati mwanzo nilishawasha gari mpaka nimechoka. Yaani mpaka tumefikia bosi mwenyewe alikasirika, akashaanza kuniona mzembe. Kwao ni mmoja kati ya tukio ambalo siwezi kulisahau kwamba ndo hivyo, mtu usimdharau mtu kwa kazi yake, hususan sisi madereva barabarani tunakutana na changamoto nyingi. Sikute tu kuna wenyewe wananyeleu, wana kauli zao wanasema bwana amelima lami bwana, mtu ameacha barabara kaingia mapolini huko. Kuna vituko vingi sana barabarani. Yeah. Twende kwenye ile tukio ambalo mimi hapa siwezi kusahau. Nakumbuka ilikuwa ni trip ya kwenda Dodoma. Ilikuwa ni mwaka wa 2019 mwishoni kwenye mwezi wa 11. Umeona, tulikuwa na trip ya kwenda Dodoma. Umeona, tumetoka huku asubuhi. Umeona, tumepeleka gari service, tukatoka zetu jioni. Huwa yeye anapenda kusafiri jioni kwa sababu ya barabara imetulia, msongamano sio mwingi. Mara nyingi zinazokuwa zinatembea ni zile long vehicle, gari ambazo zinatoka nje. Umeona? Hivyo katoka jioni ile mpaka Dodoma. Kafika Dodoma siku ya pili. Umeona, mapema tu. Umeona, akafanya mizunguko yake. Yeye alikuwa na shughuli za kikazi za siku mbili, ziara ya siku mbili. Umeona, baadaye kumaliza ziara yake tukaanza safari ya kurudi. Alikuwa poa. Yaani yuko poa, tunapiga story. Jamani mcheshi. Unajua wengine ambao wamezikuta tu mali nyumbani ni tofauti na wale ambao wameanza kuchuma kutokea chini. Yule jamaa alihustle from the scratch mpaka kuweza kupata mali alizokuwa nazo. Kwa hiyo haikumuia yeye vigumu kuwa na urafiki na mtu ambaye wa maisha ya kawaida. Tukaanza safari ya kurudi. Nakumbuka ilikuwa ni weekend kwa sababu tulitoka kama Jumatano. Umeona, akafanya shughuli zake Alhamis na Ijumaa, Jumamosi tukaanza safari ya kurudi. Umeona? Jumamosi tumefanya safari ya kurudi mchana tu. No, tumetoka kule asubuhi kama saa 4 hivi, baada ya kunywa chai pale tukaanza kuondoka. Tumeenda, akawa amechoka, akawa amejipumzisha. Ni muda mwingi mtu ambaye mkishamaliza kama hamna story, huwa mara nyingi anapenda kulala, kupumzika. So mtu sio kama mabosi wengine kazi anafanya kwenye gari, hapana. Yeye kwenye gari ni story tu, utani, kinani hivyo, kapumzika. Tukaja kutoka Dodoma mpaka Morogoro. Jamaa alikuwa hajaamka, alikuwa kalala. Fika Morogoro, nikapaki gari pale, tukapunga punga upepo, akaamka. Umeona? Unajua binadamu kwenda chooni nini, hiyo some stuffs kama hizo. Toka hapo safari ikaanza tena. Kapiga piga story, akawa macho mpaka Chalinze. Umeshaona? Mpaka Chalinze. Yuko macho. Akasema, yo, mimi nalala kidogo bwana. Umeona, maana naona kama kichwa kizito. Ambia poa. Akalaza kiti chake, akapumzika. Kwa hiyo alivyosema kwamba hajisikii poa, nikasema haina haja afanye ya kumsumbua. Kweli mpaka jioni unaingia kwake pale, yani hakuamka mpaka tunafika kwake. Sasa mimi naingiza gari pale, huaga naingizaga gari parking. Yeye anashuka kwanza afu ndo naingiza gari parking. Sasa namuamsha, naona mtu haamki. Namuamsha, mtu haamki. Oh, vipi mbona haamki? Kuna brother yake mkubwa, mbona alikopo nje pale. Ambia vipi? Ambia mbona namuamsha haamki jamaa? Akaja brother yake, akaja na babake mdogo na mdogo wake. Umeshaona? Wakawa wamemzunguka pale wanamwangalia angalia.
Yule kaka yake mkubwa yule na babake mdogo alivyomwangalia akamwambia, washa gari twende hospitali. Katoka pale nikawasha gari mpaka Hindu Mandal. Wana Hindu Mandal, jamaa kaingizwa kwenye chumba cha daktari. Unaona? Baada kama dakika 30 hivi yule daktari akaniita. Akaniambia, niambie huko safarini ilikuwaje? Nikamwambia safari ilikuwa poa. Umeona, hakuwa anaumwa wala kuonesha tatizo lolote. Unaona, kwa sababu tumetoka Dodoma asubuhi saa 4 hivi, tukafika mpaka Morogoro pale. Umeona? Tukanunua vya kununua, kaenda chooni, tukarudi. Umeona, tulipofika Chalinze akadai kwamba amechoka, kichwa anaona kichwa kizito na anahitaji kupumzika, kwa nisimdisturb. Hivyo nikamwacha apumzike. Sasa mpaka tunafika nyumbani namwamsha mtu, amsha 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 na wewe, naona arespond. Ndo tumemchukua tumemleta huko hospitali. Akaniambia, ah, sawa basi bosi wako ameshafariki. Kwanza akili ziliisha, yani nguvu zote, yani akili iliruka, nguvu ziliisha. Yaani jamaa kama ananitania, yani unanitania, akamwambia hamna, bosi wako huyo amefariki. Wakaja wale mabrother zake. Ya tulikuwa na yule brother zake mkubwa na nani? Na ndugu zake wengine. Umeona? Baada ya muda mfupi ndo wanawake na wenyewe wakaanza kuja. Wanawake wanakuja, akaja mdogo wake akawa ameongozana na polisi wa Oysterbay. Umeona? Hasa ikabidi mimi niwe chini ya uangalizi. Umeona? Kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu.
Labda au ndugu au kaka wa bosi au wa marehemu walikuongelesha chochote, labda like kukuuliza kwamba nini kimetokea, mbona ndugu yetu amefariki na vitu kama hivyo?
Unajua kwenye swala la uhai wa mtu, alafu mtu ambaye watu wanamwangalia, wanamtegemea, watu hawezi tu kukuchekea. Umeona? Hawezi tu kukuchekea. Alafu ukiangalia yule ni bosi. Umeona, labda wala angekuwa tu mtu wa kawaida, umeona? Mnajuana tu ile kimtaani mtaani hivyo. Yule ni bosi. Labda na safarini mlikuwa nyinyi tu wawili, hakukuwa na ndugu yake mwingine. Na mtu mpaka anatoka kule alikuwa yuko sawa, na wanawasiliana na watu wa kule, sasa mtu huyo mtu katoka yuko sawa. Kwa hiyo tu from nowhere mtu mnafika nyumbani mtu amefariki, hawezi kukwambia tu kwamba yo, it's fine amekufa hivyo. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu, mizozo ilikuwa mingi. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sikuweza kupanic. Hicho nadhani labda ndio kilichonisaidia.
Labda wewe sasa ulijaribu labda like kuwaongelesha, kuambia bwana ile nimetokea tu kama mtu amefariki, lakini mimi sijahusika na chochote kile, katika namna ya kujitetea.
At the first time kwanza nilikuwa shocked, na huwezi kusema tu ukae kimya. Umeona? Maana ukimya wangu ungenisaidia nini kama nisingejaribu ku prove kwamba mimi sina hatia na ile ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Umeona, niliongea, lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anipambania mpaka dakika ya mwisho. Nadhani hata kuwahi kufika yule jamaa kuja na ndugu yao mwingine kuja na polisi pale, ilikuwa ni Mungu, kwa sababu mizozo ilikuwa ishaanza kuwa mingi na ile eneo la hospitali ilikuwa ishaanza kunijazia watu, especially huyo baba yake mdogo. Ya, ni mtu ambaye alikuwa anaongea sana, tofauti na kaka yake mkubwa yule. Kaka yake mkubwa kidogo alikuwa na busara. Hivyo mimi nikachukuliwa mpaka Oysterbay, nikaandikiwa maelezo, nikakaa ndani mule. Nimekaa ndani mzee miezi 4. Uchunguzi unafanyaje? Unafanyika.
Vipi kuhusiana na ndugu zako, labda ndugu alikuwa wakipambania labda katika namna labda kupata dhamana ama kuja kukutembelea katika namna yote, ama ndo alikususa wakawa wanapambana mwenyewe tu?
Unajua katika familia, yani usije ukamwona mtu yupo katika familia ukadhani kwenye familia yake hana umuhimu. Umeona, au yupo yupo tu, hata kama unamuona mwenda wazimu barabarani, hata akianguka hapo wapo watakaomchukua, watamzika hivyo, na wataguswa na kifo chake. Umeona, mimi nashukuru familia yangu haikunitenga. Ila ndo hivyo sasa, huwezi tu ukasema Unapata tu dhamana, unajua ninavyokuhadisia unaweza kuona kama ni tukio la kawaida, lakini ungekopo pale kwa muda ule wewe mwenyewe ungesema yo, this was hard. Umeona? Kwa sababu cha kwanza jamaa wana hela. Sio kitoto, wana hela. Watengeneza mkwanja mrefu, wana hela kweli kweli. Kwa sababu mimi nilikopo mpaka dakika za mwisho nilikopo nafurahi zaidi nikiambiwa kesho tunasafiri kuliko nipeleke labda hospitali, wapeleke watoto shule. Umeona stuffs kama hizo. Umeona unaenda, yani kuna kifika kipindi mpaka tukishakuwa washikaji, ilikopo tena sio posho ya safari 200,000 sio 300,000. Umeona mimi niko naenda safari narudi mpaka na 500,000, siku nyingine mpaka milioni. Umeona ndio nilipata jeuri mimi ya kufanyaje. Mimi nilishift nyumbani, yani ni kitendo cha muda mfupi sana. Nikashift zangu Kimara. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu hawakunitenga. Walipambana na mimi, lakini kuzungumzia dhamana, dhamana walisema kwamba imefungwa. Umeona, walivyokuwa wanadai wao kwamba huwezi kumpa mtu dhamana ambaye hata ushahidi wake haujakamilika. Ya, na vipimo kule hospitali, uchunguzi ukawa unaendelea. Vile vile nasema muda wote nasema mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu huenda hata yule daktari pia nadhani ana roho ya kimalaika ndani yake. Umeona, kwa sababu nafikiria kama yule jamaa angesema huyu mtu labda amedhuriwa, labda amekabwa, amenyimwa pumzi, labda amegewa kitu cha sumu, mimi kwangu ingeniletea shida. Na nilikuwa nafikiria hivyo kwamba ndugu zake labda wanaweza wakatumia fedha kufanya kitu chochote. Lakini Mungu aliendelea kunipambania. Although ilikuwa ni ngumu kwangu kuingia sehemu ambayo sijawahi fikiria kuja kuingia na sijawahi kuingia hata siku moja.
Sasa ilikuwa yani kesi iliendelea vipi mpaka kufikia hatua wewe kupata kutoka kuishinda ile kesi ilikuwa vipi?
E bana, unaweza ukaona kama miujiza. Mimi nilikuwa nahojiwa tu na wapelelezi. Sijapelekwa kizimbani, sijapelekwa sijui mahakamani, umeona, yani sikusomewa hukumu yoyote. Mimi nilikuwa kila muda ni kuhojiwa. Kila muda mi bro, ndani ya hiyo miezi minne ilikuwa kwa siku naweza kuhojiwa hata mara 6 mara 8 kwa siku. Umeona? Ila namshukuru Mungu mimi sijapigwa wala kufanyiwa kitu chochote ile, sio kubanwa sio vipi hivyo. Maana kwambia Mungu amenipigania sana. Japokuwa hilo swala mimi limeniathiri kwa kiasi kikubwa. Umeona, limeniathiri kwa kiasi kikubwa. Na nasema muda mwingine tiba ya kuliondoa jambo moyoni ni kulisema. Umeona? Ya ukiwa na kitu unakizungumzia kitu chochote ambacho kimekuumiza inakuwa ni nafuu zaidi.
Kupanda labda kupanda mahakamani ulipanda mara ngapi na nani ama au kuna wakili yoyote au kuna mtu ambaye labda alikuwa akikutetea labda kupigania kwamba yuko kukutetea kwamba bwana huyu namna gani vipi na hivi, na huyo mtu labda mlikuwa mmekubaliana vipi? Ulikuwa unamlipa, alikuwa analipwa na ndugu au vipi?
Yo, si, kama nilivyokuambia mimi sikusomewa kesi. Mimi nilikuwa niko mahabusu. Umeona, nikisubiri upelelezi ukamilike. Na hata tukiwa tunachukuliwa labda anasema labda atapandishwa kesho, unaambiwa ile kesho. Yaani hata kuna muda nilikuwa naomba sasa ni vyema nikapelekwa mahakamani nikasomewa hiyo kesi huku tukisubiri huo upelelezi ufanyaje ukamilike. Lakini nilikuwa naona sasa yanakuwa ni mambo ya kihuni, nasubiri upelelezi ukamilike hali ya kuwa hata kizimbani kwenyewe sijafanyaje, sijapandishwa. Mimi nafanya tu kuja kuhojiwa na wapelelezi wale maafisa. Umeona? Napelekwa kwenye chumba cha upelelezi nahojiwa narudishwa. Na kaa nusu saa naitwa tena nahojiwa narudishwa. Lakini kuna babu yangu ambaye ni kaka wa bibi yangu mimi mzaa mama. Yeye ni lawyer. Umeona, ni lawyer binafsi. Umeona, yeye naye alisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kuwa na mtu ambaye pia yuko kwenye system hizo za sheria sheria ambaye pia anakuja labda kukuona, anaulizia, umeona, ina kidogo inakuwa inatia uzito kidogo na wenyewe watu wanakuwa hawakuchukulii poa. Nikasema yo, kweli Mungu anazidi kunipigania kwa sababu hata huyo mtu huyo babu yangu mwenyewe anakuambia sio mtu wa kuonekana mara kwa mara. Huyo akionekana tukio ni msiba, akionekana tukio labda harusi, hivyo. Sasa mpaka anaacha staffs zake Anakuja kukupambania wewe, alikuwa jambo dogo. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hapo kesi baada ya kuisha, umeelewa vipi? Ulikuwa unaangaliana vipi na ndugu wa marehemu?
Niseme tu kweli, nisiwe muongo. Kwa sababu nilikwambia tulisafiri, ilikuwa ni mwezi wa 10 kama sikosei. Umeona? Nikakaa ndani miezi 4. Ina maana mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili kwa mwaka jana 2020. Umeona? Mimi mpaka namalizana na wale jamaa, hiyo ndo natoka. Umeona? Hiyo ndo naachiwa mahabusu natoka. Lakini ile kwenda kuripoti, yani mpaka ile kesi inakuja jarida langu mimi linafungwa, ilikopo inafika kama kwenye mwezi wa 5 hivi mwishoni. Niseme let's say ni mwezi wa 6. Yaani kwa naenda kuripoti kurudi kama ndani ya miezi 3 hivi. Haipiti wiki unaenda hivyo. Maelezo umeona, mpaka statement ya mwisho ya daktari ilipokuja sasa kutoka rasmi. Umeona kwamba huyu mtu alikufa ni kifo tu cha kawaida. Umeona ile statement ilitoka ndani ya miezi 6. Umeona? Ndio maana nakwambia ni Mungu tu. Sasa sijajua huenda kilichomchukua muda mrefu yule daktari kilikuwa ni nini. Umeona? Au labda wao walitaka tu nikae labda kwanza ili labda kuondoa tension ndani ya familia, kwamba kusema yo huyo mtu labda alikuwa ana sawa ni mfanyakazi wa ndugu yetu na tukio limetokea, wai ghafla tumwachie. Labda walikuwa wanatakiwa ku take responsible wa yule kaka yake mkubwa na wazee wake wengine hawakutaka kuonekana kwenye familia kama hawajatake nini responsibility yoyote. That's why wakaamua kufanya hivyo. Kwa kitu kama hicho. Kwa mpaka namaliza kabisa ile kesi yani. Kwa hiyo mpaka pale mpaka namaliza hiyo kesi naambiwa yo sasa wewe upo clean. I say mimi sikuweza kukutana tena na ile familia mpaka leo. Na sijaingia tena barabarani mpaka leo.
Kwa sasa hivi labda unajishughulisha na shughuli gani katika namna kukuingizia kipato, kwa sababu umesema umeachana kabisa nao masuala ya driving?
Actually siwezi kusema kwamba nimeachana nao moja kwa moja. Hapana, na mpango wa kurudi, lakini katika unajua udereva wanakwambia unatakiwa uwe tayari kiakili na kimwili. Umeona? Kwa kipindi kile akili ilikuwa bado. Umeona, akili ilikuwa bado, ilikuwa ni ngumu kuamini. Umeona, especially ukiangalia ni kijana, ukutana na tukio, ni tukio kubwa sana kwangu na ni gumu. Umeona? Kwa hiyo ilinibidi kwamba niseme yo, I need to set up. Umeona, ibidi nipate muda nipumzike. Umeona? Nikaanza kufanya shughuli za kununua bidhaa. Wanasema ni kuwa mchuuzi, naenda kwa wakulima kwa sababu nilikuwa nimemake pesa yangu vizuri. Naenda kwa wakulima, naangalia msimu wa nini, kama ilikuwa ni msimu wa nazi basi nanunua nazi. Umeona, naingia mtaani nikimwaga nauza kwenye magenge yale jumla. Labda msimu wa machungwa sio matunda gani hivyo. Ndio issue ambazo mimi nilikuwa nafanya. Hiyo ikanipelekea kuamini kwamba sio kila situation ambayo unapitia ni adhabu. Huenda unapita njia fulani ili ufunguliwe mlango mwingine. Umeona? Hiyo pia imeniongezea familia, imeniongezea kujuana na watu tofauti tofauti, kuishi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ilinibidi niwe nasafiri sana, na hiyo imenisaidia hata kutuliza akili yangu. Umeona? Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu niko stable. Umeona? Ile jambo yani nishamshukuru Mungu kwamba ilikuwa ni matokeo. Japokuwa lime stop kwa kiasi kikubwa mipango yangu. Kwa sababu kama nilivyokuambia awali, mimi nimefanya driving kwa lengo la kujitafutia ada kwenda chuo. Umeona? Lakini tangu tukio hilo limetokea, stories za chuo zikafia hapo hapo. Kwa hata ukiniuliza leo hii, kwa vipi sasa mipango ya chuo, siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba yo nimeplan tena kwa chuo ndani ya muda fulani. Umeona? Kwanza naona na majukumu vile vile yashakuwa mengi. Yeah.